Injury kidogo imetokea kwa wachezaji wetu. Tunasubiri ripoti ya daktari kujua ni injury kubwa kiasi gani. Mchezaji kama Pacome ametoka na Chemea, amemwona Aziz Ki mechi ilivyoisha alikuwa na maumivu. Kwa hiyo nafikiri baada ya ripoti ya daktari tutakuja kujua wachezaji gani wako salama kwa ajili ya mchezo unaofuatia.
Pengine matokeo haya yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo ambao unafuata na watani zenu?
Mchezo unaofuatia ni Novemba 5, tutacheza mechi ya dabi dhidi ya Simba. Ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi ya kuwa kubeba brand ya ligi yetu. Kwa sisi kama Young Africans huwa tunapenda kucheza michezo mikubwa na inshallah siku hiyo pia wananchi watakuja kufurahi hapa.
Pengine matokeo haya ambayo mmepata mliyatarajia?
Hauwezi ukatarajia matokeo mazuri unapocheza na timu aina ya Singida. Lazima kuwe na competition, lazima uwe na quality. Kwa mechi ya leo hii Maxi Mpia Nzengeli kama alichukua mechi akaifanyia maamuzi. Goals ambazo amefunga ni goals ambazo unabidi mchezaji mwenye kiwango kikubwa kujitoa kwenye header, kupiga bakora aliyopiga. Kwa hiyo mjumuisho wa vyote hivyo ni quality yetu kuwa kubwa kuwazidi Singida, ndio unaweza ukapata matokeo. Lakini ukiwa quality yako ya kuungaunga, mechi na Singida ni kama unacheza utaona unacheza kama World Cup hivi. Lakini ukiwa na quality nzuri. Nilikuwa nimekaa na ndugu yangu Hussein, kanikimbia sio kaenda wapi, lakini nimwambia Hussein usijisikie vibaya. Wewe nimekufunga mara tatu. Kuna mtu mimi nishamfunga mara 4 mfululizo hapo. Yeye mbona hajisikii vibaya, kila siku anaendelea kutamba. Na anaendelea kutamba.
Anadunda.
Kuna mtu nimempiga mara 4 mfululizo. Singida mara tatu, Hussein anatoka ananamisha kichwa chini. Nikamwambia hapana, yani jambo wako Dar es Salaam hapa
Wengine wafunga mara nne wako Dar es Salaam wajaondoka. Na Zaka yupo hapa hapa.
Wametulia.
wanaendelea kutubishia hapa hapa, tunabishana nao.
Kwenye Instagram Zaka anabisha kila siku.
Sasa hivi ametoa episode moja ndefu sana. Sasa hivi iko kama yani maelekezo ya Zaka anayoandika ni marefu kuliko episode ya Fast and Furious.
Mzee wa viclip.
Iko sasa hivi series ya 7 sio ya 8.
Na bado siri zinaendelea.
Zinaendelea, inaelekea yule.
Anatafuta vijisababu sababu.
Sasa leo tuna mechi usiku. Wewe kumaliza.
Tukiangalie.
Na leo akitokea mengine atakuja kesho na mengine.
Bwana Kamwe, kwenye eneo la kiungo wa ushambuliaji kwenye klabu ya Yanga, Stephane Aziz Ki goli 6, leo tumeona Maxi goli 5, lakini Pacome goli 3.
6.
Hizi karibu goli 14. Hapa kumeonekana kuwa sehemu muhimu sana kwenye kikosi cha Gamondi.
Sisi tulivyoambia hii ni map.
Mnakwenda sana dabi.
Map maana yake ni ramani yetu ya ushindi. Tulikuwa tunaangalia quality ya wachezaji wetu. Tulikuwa tunamwangalia Stephane Aziz, tunamwangalia Maxi, tunamwangalia Pacome. Hawa watatu hawa wote kiasili wote wanaweza kucheza namba 10. Lakini wana sifa zinazotofautiana. Kuna mmoja ni mzuri kwenye kudribble, kuna mmoja ni mzuri kwenye kushoot. Kila mmoja ana quality yake. Kwa hiyo ukiwaunganisha hawa watu watatu lazima uwe na uhakika wa kupata goli kwenye hiyo mechi. Lazima ukiwa unaingia mechi ya Yanga uwe na uhakika wa kupata goli. Kwa hiyo tumshukuru kocha wetu, naona ameendelea kuandaa wachezaji na ninaamini bado kuna mengi mazuri yanakuja huko mbele inshallah.
Wakati tunampokea Ahmed Ally kutoka Misri alikuwa anasema wao sasa hivi dabi yao sio tena Yanga. Akiwa na maana wao wale wengine ndio dabi yao kwa National Ally na watu wengine. Tarehe 5 mnaye. Ujumbe gani unampatia sasa hizi? Ahmed Ally anakwepa kwepa dabi, anasema kwamba dabi zao sasa hivi National Ally na wengine huko, kwamba nyinyi dabi ya miaka 60 ya zamani huko, sasa hivi tena hakuna kitu.
Kwa hiyo zamani atauona hapa Novemba 5, wala asiwe na wasiwasi. Yaani sisi katika mechi tunaisubiri kwa hamu ni hiyo ya Novemba 5, wala tusiwafiche. Wao warukeruke, lakini wajue hiyo ndio staili ya Marage. Ni swala la muda tu kuiva. Tutakutana hapa Novemba 5 inshallah. Wala maneno yasiwe mengi. Wao waendelee kuongea, watambe, hawatambui na nini. Hapa mbungi itapigwa. Nafikiri mbali basi shehe. Sio mbali.
Tarehe 5.
Haya ni kesho kutwa tu hapo. Wataingia hapa.
Na kesho wana shughuli wao na EF hapa.
Haiwezi, hiyo haiwezi kuwa shughuli. Haiwezi. Na sisi kama Yanga mechi ya kesho kimsingi hatuna haja ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye maombi.
Okay.
Itakalotokea lolote tutalifurahia. Tokea sare tutafurahi, akifungwa Simba tutafurahi, akifungwa Ihefu tutafurahi. Yote tutafurahia sisi.
Kesho furaha lazima.
Hatumshirikishi Mungu kesho kuomba lolote. Tutakaa kimya?
Hamtachoma ubani kesho.
Hapana. Na nimewambia wazee wangu wa Yanga kesho Ihefu wasifanye shughuli yote, wawaache.
Au ndo haiwahusu.
Ihefu kesho akifungwa tutafurahi, akipata sare tutafurahi, akishinda tutafurahi.
Bwana daktari leo kuwepo leo inasemekana kidogo labda.
Daktari ametangulia chumba cha operation kaka. Ametangulia.
Unajua unamzungumziaje Skudu? Kaingia dakika chache lakini kazungusha watu kweli kweli, namba 6 hiyo.
Siku tulimwambia kwamba leo tumeitenga hii siku maalum kuwa Furahi Day. Na mwalimu baada ya kupata goli mbili akaangalia bench, akamuona waziri wa raha, akaambia kijana nenda kawape raha wa Tanzania. Na tumeenjoy. Tumeenjoy. Chukua mtu mmoja pamba kizunguzungu, mtu chini. Sasa mambo gani bwana? Kwa hiyo sisi Skudu ni waziri wa kazi maalum, sasa tumemuongeza. Ni waziri wa raha na kazi maalum.
Aliongeza sheria mpya. Na
Kitokea muda watu wamenununa kama vipi? Ndio leo tumemwalika naibu waziri mkuu hapa, si ndio bwana?
Ndio.
Hawezi kuondoka kwenye hii mechi hajafurahi.
Tulikuwa tumekaa sisi VIP, tulimuona naibu waziri mkuu alivyokuwa na furaha, akamuuliza engineer, huyu nani huyu? Akaambia ndo waziri wa raha huyo.
Acha we. Na raha amepata.
Akamwambia mpeni tena mpira, aliongea hapa, mpeni tena mpira, akamwambia ah, yuko hivyo sasa mheshimiwa.
Kamwe.
Akataka tena burudani. Wewe kila mtu mpira apewe skudu shehe, kwa sababu ya raha.
Kwa kweli. Bwana, wananchi wamezunguka, unawaambiaje sasa kuelekea tarehe 5 Novemba?
Kwanza mimi niwapongeze sana wana Yanga ambao wamekuja leo Benjamin Mkapa, na niendelee kutoa rai yangu kwa mashabiki wote wa Young Africans. Msimu huu wenyewe wote mmeuona. Huu msimu ni mgumu kweli kweli. Huu msimu hatutakuwa na mafanikio kama sisi hatutaamua kupambana pamoja. Wachezaji wafanye majukumu yao, viongozi wafanye majukumu yetu, na wanachama na mashabiki wafanye majukumu yao. Huu mtindo wa kuishangilia Yanga kwenye magrupu ya WhatsApp upitwa na wakati, tuuache. Mtu kama uko Dar es Salaam, njoo uishangilie timu yako hapa. Wachezaji hawa wanakuhitaji mno. Huu msimu sio msimu wa kutegeana kwamba tawi hili liende sisi tubakie nyumbani. Tujeni wote viwanjani kwa sababu timu inatuhitaji kupambana. Hatuna mtetezi mwingine sisi kama Yanga zaidi ya wanachama wetu. Wakipaza sauti yao, wakishangilia, mambo yanakuwa mazuri, player wanakuwa motivated, tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo napongeza sana ndugu zanguni na niwakaribisha tena Novemba 5. Tutakuwa na shughuli nyingine.
Ali, kuelekea Novemba 5, michezo miwili iliyopita Simba amewanyanyasa tuseme, ama mmepoteza mbele yao. Kuna hofu yoyote kukutana nao?
Hatujawahi kuwa na hofu ya kukutana na timu yoyote ile hapa Afrika. Sisi kama Yanga hatujawahi kuwa na hofu ya kukutana na timu yoyote hapa Afrika. Hayo ambayo umeyasema ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu yalitokea kwenye mchezo wa marudiano last season kwenye ligi, ikatokea pia mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii ambao walishinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Sisi kama Yanga tumehesabu dakika zile 180 kama sehemu ya funzo. Tulichojifunza mtakiona Novemba 5, wala msijali.
Kuna dozi maalum kwa ajili yao Novemba 5.
Maana nimekuambia tulichojifunza kwenye dakika hizi 180 mtakiona Novemba 5, wala msiwe na haraka.
Ni kama Simba wamejipata hivi Kamwe. Wanacheza mpira mzuri sasa hivi kwa maneno ya mashabiki wa Simba kwamba lazima kitaeleweke.
Sasa hayo maswali mpelekee Ahmed Shehe. Mimi nahusika vipi na Simba kujipata?
Kwako kama Yanga sasa pengine kuna hofu.
Nahusika vipi mimi? Wewe hujaona Yanga amejipata? Wewe hujaona? Sasa kama Simba kajipata mimi nanusu nini Shehe? Wewe hujaona Yanga amejipata?
Sijaona.
Hujaona bado? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swali lingine jamani.
Bwana, swali lingine.
Hamna. Haya, asanteni. Tayari?
Tayari?
Bana. Wewe njoo njoo. Bana amenipa raha huyu, hebu nikumbatie kidogo ndugu yangu.
Mwenyewe nilikuwa nafuatilia hapa.
Bana. Ulikuwa unafuatilia eh? Unajua Azam walitangaza kwamba mechi za msimu huu ni bure.
Za kazi.
Lakini leo kwa mshtuko mkubwa saa 6 mchana wakaweka viingilio. Wakataka kupunguza watu uwanjani, wakajua kwamba itawasaidia.
Ila za series.
Tushikilie hapa hapa wananchi. Hapa hapa. Ili sasa bwana aendeleze. Amalizane na Yanga aanze na Mungu.
Ali wanasema hiyo bure ambayo umeiweka wale mashabiki wakiingia waenda kuwazomea, ndio maana ameweka viingilio.
Sisi kwenye mechi za Azam huwa hatuendi kuifuata Azam. Kuna mtu tunamfuata na anajijua.
Tuko naye mpaka mwache.
Mpaka mwisho wa ligi.
Ali Pacome
Jana
Tuko nayo.
alitoka anachechemea pale, pengine amepata ripoti yoyote maendeleo?
Yes, na nilikuwa nawaambia ndugu zangu hapa, saa hizi nilikuwa nawasiliana na daktari akaniambia akitulia atanipa hiyo ripoti yake. Kwa hiyo nafikiri kabla leo hatujalala tutakuwa tumepata ripoti ya wachezaji wetu wote. Sio Pacome tu, hata Azizi mwishoni ametoka akiwa anachechemea. Kwa hiyo daktari anatuambia ukubwa wa majeraha yao. Najua wana Yanga wana hamu ya kuona kwenye dabi tunatimia wote.
Ndio.
Si ndio bwana eh?
Kabisa.
Kwa hiyo tuongeze dua, ripoti ije, ripoti nzuri na inshallah tuweze kuwapata wachezaji wetu wote kwenye mchezo mkubwa kama huo.
Ali Maxi Mpia Nzengeli, moto wake tangu amekanyaga Tanzania, tangu amejiunga na Young Africans umekuwa wa juu kweli kweli.
Sisi kama viongozi wa Yanga, unajua sasa hivi tumeanzisha tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Sasa hizi mwezi huu vichwa vinatuuma. Bwana wananchi, vichwa viwaumi. Yaani ukiambiwa uchague mchezaji bora wa Yanga wa mwezi nani? Vichwa vinauma. Umeelewa bwana? Ndio nashukuru na kuchanganya na yeye. Kwa hiyo sasa hivi level tuliofikia shekhe, si hatuzungumzi mchezaji mmoja. Ndio maana ukiamua chagua mchezaji bora wa mwezi wa Yanga kichwa kinakuuma. Kwa hiyo wana Yanga, kesho tunazindua zoezi letu la kupiga kura, nyie mtakwenda kuamua nani anastahili kwa mchezaji bora wa Yanga. Nyie mtaamua wa mwezi. Sababu sisi viongozi tumeshindwa. Vichwa vinatuuma. Kifikiria huku, ukiangalia huku, ukiangalia huku, mambo yanakuwa magumu shehe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumzungumzia, kila mtu anamzungumzia.
Teka Konkoni striker mwenyewe.
Haaland huyo. Striker force. Haaland.
Basi ongea na wananchi kaka.
Striker force.
Anaondoka.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine la milali tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.